Hilo kuhusu masomo tumelipa kipaumbele namba 1 kwenye akademi yetu, na mimi kama rais wa akademi hii ya Dullah Sunday Talent Sports nalisimamia sana. Ndio maana sisi tumeweka siku zetu za mazoezi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili saa 10 mpaka 12, ili watoto Jumatatu mpaka pa Ijumaa wanapata kwenda shule, wanapata kwenda madrasa. Sasa Ijumaa wanaingia skuli asubuhi, mchana kwa hadi madrasa wanakuja mazoezi. Na wale ambao wanaingia skuli mchana Ijumaa, kwa zoezi lao wanakuwa ni Jumamosi na Jumapili. Na mchezaji ambaye tukigundua hasomi, haendi skuli, tunamfuatilizia, tutarejesha. Vile vile tukiona anatupiga chenga, basi mazoezi akija anakaa nje. Na tukipokea simu ya mzee, bwana mtoto fulani hataki kusoma, haendi, na tuachie kazi. Akija pale ambia kaa nje leo. Kaa nje. Baada ya mazoezi ambia wewe hujaenda skuli, hujaenda chuoni. Kwa wazee wako wasikilize. Sasa ili ucheze hapa, rudi nyumbani, nenda shule, nenda chuoni, tutapokea simu ya wazee wako. Sasa mpokeeni ndio utacheza hapa. Vinginevyo huingia. Na tutakupa wiki moja. Hujafanya hivyo, jazi zetu tutakuja kuchukua wenyewe. Na mtoto kwa vile anapenda mpira atakuja tu. Unajua watoto hawa wanasikiliza sana makocha ama viongozi kwenye hizi timu kulikoni hata wazee. Kwa sababu mzee anaweza kumtuma mtoto akamwambia ende skuli, ende chuoni, mtoto akakataa. Lakini wewe kocha ukimwambia, si mtoto anakusikiliza. Na kwa sababu anaogopa, kwa sababu anajua akija kukaa nje huku ukimuondosha atakosa ule burudani yake anaipenda. Kwa hiyo tutumie nafasi hii walimu kushirikiana na wazee kuwalea hawa watoto, kwa sababu ulezi uko pande mbili. Na mzee anafurahi sana kuona kweli mwanangu yuko pale anasaidiwa, anahimizwa kwenye kusoma, anahimizwa kwa mambo mazuri. Mzee na yeye anafarajika. Kwa hiyo tutumie nafasi hii kubwa sana kuwalinda hawa watoto wasome. Jingine, swala la uadilifu. Makocha, viongozi wa academy, tuwe makini sana. Tumechukua dhamana ya watoto wa watu, watu wadogo. Kuna watoto miaka 5 mpaka 20. Tuache utamanifu kwa watoto wa watu. Tumeaminiwa. Narejea tena sababu nalisisitiza, kila mkuu wa kituo kwa taasisi yake ahakikishe mwalimu anayemchukua amchunguze, awe makini sana asije akaharibiwa kituo chake. Mimi kama Abdallah Thabit Juma Dullah Sunday nilianza 89 mpaka 2002 avunja timu. Hakuwahi kukuta kashfa hii. Na nilipoanzisha kituo nilikuwa nahofia mwanzo, lakini nilimchukua mwalimu wa mwanzo ambaye alikuwa msaji wangu ambaye ni Amani Mchuao. Sasa yeye akileta mwalimu unamjua, tujiridhishe, tunajiridhisha. Lakini nitapobaini kwa kituo changu mimi naanzia, nitapombaini mwalimu yoyote ama kocha yoyote anaviemelea tu vya kuharibu watoto, kwangu namfukuza moja kwa moja na namripoti polisi, namripoti. Kwa na vituo wengine tuwe makini sana na swala la watoto, kwa sababu muda mwingi watoto tunakuwa tunao sisi. Mfano sisi Dullah Sunday tulisafiri tuenda Dar es Salaam. Wazee mwanzo walikuwa na hofu, mtoto wangu atalala wapi, atalala na nani, mnalala vipi? Tukaambia kila hatua tutachukua video. Na nashukuru Mungu sababu timu yetu ama kituo chetu tunaye mtu wetu wa habari Nyanga maarufu Nyanga TV. Toka wanaondoka mtaani, wazee wamekuja kuwashindikiza watoto wao, tunachukua video na picha kwenye boti, kwenye basi, wanafika pale hostel mpaka time ya kula, kila kitu kilikuwa kiko wazi. Kwa kuna wazee walizuia watoto wao kwanza wasije ile safari, lakini baada ya kuona ile na watoto kurudi ripoti nzuri, safari ya Arusha, kila mzee alitamani mwanao aende. Lakini vile vile na Arusha tukasisitiza tena, kila kwenye watu 10 kiongozi, watu 10 kiongozi, na mtoto alikuwa haturuhusu kwenda peke yake sehemu yoyote, au watu wenyewe kwa wenyewe, hapana, lazima kuna kiongozi, kwa sababu tumechukua dhamana kubwa sana kwa wazee mpaka Mwenyezi Mungu. Kwa tuitumie dhamana hii tuliochukua kwa kuwalinda watoto.
Lengo letu liwe lile lile, kuona watoto wanacheza mpira, wanakuza vipaji vyao, wanafanikiwa. Na kama kituo una malengo ambayo ulijiwekea uyafike. Tusiwafanye watoto kuwa ni sehemu ya starehe zetu. Hapana, watoto tuwafanye ni sehemu ya burudani kwa wale ambao wanakuja kuangalia mechi zetu, waone watoto vipaji vyao. Itauma sana tukisikia akademi moja inaharibu kocha, anaharibu watoto. Kwa sifa mbaya kwa akademi zote. Wale watu wazima kumbe hana maana yoyote wale. Kwa jamani, naomba tuwekeni heshima sawa, tulindeni heshima zetu, tufanyeni lile jambo ambalo lilokusudiwa kufanyika. Nafikiri itapendeza zaidi hii. Mimi nafikiri kwanza tuje kwenye udhamini wa akademi zetu. Unajua sisi tumejitolea sana kama vijana, watu wazima wengine, shughuli zetu ni mpira, kwa watoto kuweka sehemu salama, kukusanya watoto 100, 200, 300 ni jambo kubwa sana. Umesaidia serikali, umesaidia jamii. Kwa hiyo akademi zetu ziko mitaani. Katika mitaa kuna makampuni, kuna taasisi, kuna watu wenye uwezo wajitokeze kusaidia hizi akademi. Kwa mfano Dullah Sunday Talent Sports tuko mtaa Mbuyuni, ilipo kituo chetu na ilipo nyumba ya mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Said Salim Bakhresa, ni hatua 10 haifiki. Azam Marine, kuna Azam Tele viwanda, watu dhamini. Tuna benki Amana, tuna PBZ, tuna NMB, tuna benki ya watu wa Zanzibar, yani ni Postal Bank. Kwa hiyo zote hizi ziko karibu, tuna shirika la bandari. Sasa waje kusupport hizi na nyingine zote, kwa sababu ili mpira ukue lazima hizi zitizamwe, tuanze chini kushirikia mpira. Na sisi tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa vitendo, kwa sababu Dr. Mwinyi wakati anaingia katika kampeni zake za kugombea kiti cha urais alisisitiza sana kuhusu mambo ya academy, na alipoingia madarakani alisisitiza sana kuundwa academy Zanzibar ili kuibua vipaji, na sisi na academy nyingine tulimuitikia kwa vitendo kumuonesha Dr. Mwinyi kama sisi tuko pamoja na wewe, tunakupenda, ndio maana tumefanya kitu hichi. Na alhamdulillah, yeye nia yake safi na sisi nia zetu safi. Leo academy zimesimama. Rais mkuu wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tunakuomba, tumeona jitihada zako, viwanja vizuri, Kombe la Mapinduzi umeshajihisha, tunakuomba shajihisha hawa wafanyabiashara, makampuni waekeze kwenye academy. Mimi naamini kila kampuni moja, taasisi ya kibenki, leo PBZ anaichukua Spice, Azam anaichukua Dullah Sunday, Amana Benki anaichukua Mambuli, NMB anaichukua Youth ya Kocha Bushiri, na kila mmoja anapa. Sisi bajeti yetu ndogo sana, msiogope makampuni, mataasisi, msituogope sisi academy. Bajeti yetu ndogo sana, tofauti mnaposhughulikia ligi kuu, tofauti mnaposhughulikia mavilabu vikubwa. Njoni kwa watoto, mtapata fungu lenu hata kwa Mwenyezi Mungu. Tunapata tabu sisi, tunalea mpira mmoja 20,000 25. Timu ya academy kama mimi na watoto 300 na kwa mimi nipate mipira isiyopungua 200. Lakini kuja mazoezini kwangu sasa na mipira 50. 30 nafaa, 20 mibovu. Lakini ndio ipo. Tuna uhaba wa koni. Na si peke yangu, nazungumza mimi lakini kwa niaba ya timu zote. Inafika wakati unaweka mawe kama alama, koni huna. Sasa itapendeza zaidi Mheshimiwa Rais kusapotiwa na taasisi hizi. Njoni, tutavaa fulana zenu, tuko tayari kuvaa fulana zenu, kutangaza biashara zenu kupitia akademi zetu. Njooni mdhamini mashindano yetu. Tuna mashindano ya akademi Zanzibar, mara ya mwanzo maanzisho haya Yanashirikisha watoto wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 20. Tumeanza mashindano, hatujui zawadi nini. Viongozi wanahangaika na sisi wenyewe tuta support kuona mashindano kuwa mazuri. Basi at least sema mimi nitatoa milioni 10 bingwa wa under 10. Mimi nitatoa kiasi hichi. Tutafaidika sana. Waamuzi wanataka kulipwa. Tunacheza mechi, waamuzi hawatimii. Ili mechi iwe nzuri, waamuzi watimii watatu. Lakini pesa za kuwalipa hatuna. Sasa ikisema kampuni moja Zura, sasa mimi nitalipia waamuzi, lakini waamuzi wa fulani za Zura itapendeza. Katika mechi zetu tutaweka matangazo, mabango yenu tutaweka kutangazia, lakini tunaomba sana. Lakini zaidi zaidi tutampongeza sana waziri wetu wa michezo, dada yetu Tabia Maulidi Mwita. Kwa kweli ni dada ambaye mpambanaji, mpiganaji na anaendana na kasi ya rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mtu kama kocha Ali Bushiri, mwangalieni kocha Ali Bushiri na hadhi yake, heshima yake katika taifa hili. Kaamua kuwekeza kwenye watoto, kaamua kuisaidia nchi kuibua vipaji. Kakataa ofa nyingi sana kocha Ali Bushiri za mamilioni ya fedha. Mimi nafahamu sababu na mwalimu wangu, rafiki yangu, kaka yangu, kwa kweli namheshimu sana na ananipenda sana, na mambo mengi akifanya basi ananiita, tunashauriana mimi na yeye. Kwa hiyo kaamua kuwekeza huku, kaamua tusaidianeni tupate wadhamini. Kwa hayo niseme nashukuru sana sana, lakini zaidi nashukuru Spice kwa kunipa mwaliko kuja kuzungumza hapa kama rais wa kituo cha Dullah Sunday Talent Sports, kituo kilichopo Mbuyuni. Ni kituo ambacho kinakaribisha watu wote kuja kujiunga kuleta watoto wao. Kituo chetu kiko salama kabisa, na kituo chetu kipo zaidi kuangalia watoto kuliko sisi. Kituo chetu kimepata mafanikio. Mwaka jana tumepeleka mchezaji mmoja Uingereza majaribio under 13 na kapasi vizuri, na tunatarajia muda wote ataondoka kurudi Uingereza kujiunga na klabu yake ambayo alimtaka. Kwa hiyo zaidi kuchukua fomu kituo chetu bei rahisi kabisa, shilingi 5,000. Kujiunga na kituo ni shilingi 20,000, na ilikuwa bure vote, lakini sasa tumeweka kwa sababu wanakuja watu wanachukua vifaa na kimbia. Kwa kusema tuone kweli watu wanataka, tumeweka hiyo na jezi 20,000. Baada ya hapo tena kila mwezi mwachangia shilingi 6,000, ama kila wiki mwachangia shilingi 1,500 kwa mtoto wako, lakini fursa atakayepata mwanao utaifurahia. Tuna safari mwezi wa 7, baadaye tutakuja kuzungumza, lakini safari moja safi sana. Asante sana.